Hujambo na karibu tena katika makala yetu ya insha. Leo hii nimekuandalia insha nyingine yenye mada mwiba wa kujidunga hauambiwi pole. Maana ya methali hii ni kwamba mtu anapojiingiza katika tatizo mwenyewe kwa kujua, aghalabu haifai ama si vyema tuanze kumtakia pole ilhali mwenyewe ndiye aliyejiingiza katika msiba huo. Karibu andamana nami tunapoenda kusoma mfano huu. Mwiba wa kujidunga hauambiwi pole. Fikirini alijibwaga kwenye gunia chakavu lililojaa mavumbi ya kunguni mle korokoroni. Machozi ya majonzi yalimtiririka mithili ya chemichemi. Uso wake mweusi kama makaa ulikuwa umevimba kwa uchovu, kukosa usingizi na mawazo chungu nzima. Mpaka wakati huo hakuweza kusadiki kuwa vitendo vyake mwenyewe ndivyo vilivyomsababishia dhiki hiyo. Kwa wingi wa majuto, Fikirini alianza kukunjua kurasa za maisha yake ya kisogoni. Akaanza kupiga darubini ni wapi hasa alipokanyaga chechele kimaadili. Kunena mithaki, Fikirini alikuwa akijaribu kuzoa maji ambayo yalikuwa yamekwisha mwagika. Alikumbuka jinsi alivyoacha masomo na kumea pembe. Nyumbani alijitia hamnazo kila wakati wazazi wake walipojaribu kumkanya. Alikuwa ameonywa si mara moja, si mara mbili. Waalimu kwa wazazi walijaribu kumkunja samaki angali mbichi, lakini juhudi zao ziliambulia patupu. Alikuwa haambiliki, hasemezeki. Fikirini alikumbuka alivyojifanya bendera na kufuata upepo wa shinikizo la rika. Alishinda vilabuni akisharabu vileo. Alijitosa katika kila aina ya anasa. Laiti angeng'amua kuwa anasa hunasa. Aidha, ngoma ya vijana haikeshi. Afya ya Fikirini ilianza kudorora, lakini hilo halikumpiga mshipa. Macho yalikuwa mekundu kama kaa la moto, midomo ilimkauka na kumpauka. Nywele zake kichwani zilianza kuwa timtim na kusokotana ajabu. Haya yote aliyatia kapuni na kuendelea kupiga mbizi kwenye bahari ya raha na anasa. Alikuwa amewapaka mavi wazazi wake vya kutosha. Baadhi ya wanakijiji walisikika wakisema kuwa mama yake Fikirini alikuwa hajamzaa mwana, bali alikuwa ametoa maradhi tumboni. Wama hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Siku yake ya kubaini maana ya methali asiyesikia la mkuu huvunjika guu iliwadia. Fikirini alikuwa amelewa chakari. Waswahili husema alikuwa amekunywa pombe, chupa na kizibo chake. Alitembea msobe msobe hadi kwao na kuzua zogo na zahama. Tafarani zilichacha na akawajeruhi wazazi wake kwa kudai kupewa chajio. Mama yake aliyekuwa mkongwe aliponea tundu la sindano kwa kupiga kamsa zilizowaamsha majirani. Kwa kuwa walikuwa wamechoshwa na kuchushwa na tabia za Fikirini, waliwaita polisi. Polisi walimvizia na kumtia mbaroni. Aliwamwagia matusi yasiyomithilika. Hayo yote polisi waliyarekodi. Ghafla Fikirini alirudisha fahamu zake pale korokoroni. Alijua fika kuwa angefikishwa mahakamani kujibu maswali. Alijirudi na kuapa kumtupa jongoo na mti wake baada ya adhabu kubwa iliyokuwa ikimsubiri. Ama kweli mwiba wa kujidunga hauambiwi pole. Shukran, shukran sana.